Mwenyezi Mungu mtukufu, i'lamu, jueni, annama, hakika ya jambo, alhayatu dunia, maisha dunia, laibun, ni mchezo, walahu, na upuuzi, wazinatun, na mapambo, watafakhurun, na kufakharishana, bainakum, baina yenu, watakathurun, na kuzidishiana au kutambiana, fil amwali wal auladi, katika mali na watoto. Ndio kubwa hili lililoko duniani ukilinganisha na akhera, dunia si lolote si chochote. Ndio wakati mwingine utaona Qur'ani na dini inaifanya dunia kitu kidogo sana, si kwa sababu kidogo hasa, kwa sababu watu wakikikuza kinadogoshwa. Ni kama vile mtoto mdogo tu kapigwa konzi na mwenziwe, alafu analia, anaambia na we basi, konzi moja tu unalia namna hiyo? Kwani konzi sikosa kupigwa konzi haliume? Lakini sasa akizidisha kilio anaambiwa vipi? Punguza tena, anabembelezwa. Sasa hii dunia sio kwamba ni mbaya, lakini tena ukienda nayo mno utapunguzwa kasi. They put speed governor for you. It's not bad this world, but if you take it long, you take it wide, then religion says, oh. Slowly, slowly, slowly. Unapunguzwa nini? Unapunguzwa kasi kwa sababu unaichukua sana. Kila ardhi unasema hapa pangu, kila kitu hichi changu. Zitakuwa mzee tukufunge kidogo kamba miguu. Unakwenda mno. Punguza resi hizo katika hii dunia. Ndio dini kawaida yake. Haisemi dunia mbaya, lakini tusifike mahala tukaichukua dunia mpaka akhera tukaisahau, mpaka ikawa tena kuna malalamiko. Kuna mtu mmoja nilimkuta ana suti 30. I saw someone has 30 suits, full suits, 30. Every day in a month, new suit. Every day in a month, new suit. Suti 30. Kila siku anabadilisha suti moja. Wewe unaionaje dunia namna hii? Haizuru, ni mali yake, lakini tena kazidi. Na wako akina mama watusame, ana chupi 27, 28, chupi kila siku anavaa nyingine, akimaliza anatupa, kwa sababu labda wanakuwa hawajiamini, labda wana maji maji, wana hivi, lakini kupita kiasi. Na wako wanaume ana viatu pia 20 na soksi, kila kiatu na soksi yake. Hatusemi haramu, lakini kaichukua sana nini? Dunia. Kaichukua sana dunia. Akifika mahala choma kuku wawili, anakula peke yake kuku wangapi? Wawili. Hey, tena ana tumbo kama container kabeba. Ding, ding. Sisi tunafanya kazi ya kuyapunguza, wao wanafanya kazi ya kuyaongeza matumbo. Hatuwaambii chochote cha kuwaharamishia, tunawaambia tu katika maisha chukua kila kitu kwa kiasi. Sasa dini inawafunga speed governor kidogo wapu. Kuna mtu mmoja hapa alitokea, ni kiongozi katika serikali, alikuwa ana nyumba mpaka hazijui. Anapita mahali anaambia, mzee, mbona hujapita siku nyingi hapa? Sasa kuna nini? Kwani hii si nyumba yako? Ah, kweli na hii yangu, asante bwana, nitapita. Wewe watu wanatafuta vyumba vya kukaa, wewe una nyumba mpaka huzijui ndani ya mji. Ah, that is too much. Tumefahamiana? Kaichukua dunia kupita kiasi. Sasa hayo ndo ambayo dini inajaribu kukupunguzia. Punguza kidogo, punguza kidogo. Kama ingekuwa angalau ni biashara, ni vitega uchumi, halafu ndani yake wanapatikana watu wanaajiriwa, wanapata mishahara, hilo halina tatizo sana, hata ukijitanua vipi, kwa sababu kuna riski za watu zinapatikana. Lakini unakumba tu wewe, unakumba tu, unakaa navyo tu vitu vyako. Wengine wanarundika wanawake, anawake wanne na vimada wanane. Yaani wale wa nje ni wengi kuliko wale wake wa sheria. Ah, tena imekuwa chifu Mswati. Turudi. Ilamu, tambueni, annama alhayatu dunya, kwamba maisha haya dunia yakilinganishwa na akhera, laibun, ni mchezo tu, walahwun, na ni upuuzi tu, wazinatun, na ni pambo tu, watafakhurun, na kujifakharisha tu, kushindana, bainakum, baina yenu, watakathurun, na kurundika tu, fil amwali, katika mali, wal auladi, na watoto. Kuna jingine mfano wake, kamathali ghaithin, ni kama mvua ya uokozi. Mvua ya uokozi ndo ghaith. Ghaith ni mvua ya uokozi. That rain came after being disappointed. People, they said there will be no rain this year. Then immediately they saw signs of rain. That is ghaith in Arabic. Mvua ya uokozi, mvua iliyokuja kuleta matumaini baada ya kukata tamaa. Mvua kawaida inaitwa matar. Wamanga zamani wanaita sel.
Sel ni mafuriko, kwa sababu wao mvua zikija zinawafanya waingie kwenye mafuriko. Lakini hii ni ghaith, na mwanamke anaitwa ghaitha au ghaitha, manake huo uokozi. Kwa hivyo ni mvua ya uokozi. Basi kama thali ghaithin, ni mfano wa mvua ya uokozi. Ajaba al-kuffara nabatuhu, imewashangaza au imewavutia wakulima mimea yake. Hapa baadhi ya wafasiri wanasema kufara ni wakulima, piga mstari chini ya neno kufara. Na wako wanaosema imewashangaza makafiri, yamewashangaza makafiri mazao, kwa sababu kufari ni makafiri. Lakini pia wako wanasema kufara hapa ni wakulima, kwa sababu kafiri manake ni mtu ambaye anastiri au anafunika ukweli, na mkulima kwa sababu anazifunika mbegu zile baada ya kuzitia kwenye vishimo, kwa hivyo naye kaitwa kafir katika maana ya lugha. Ingawa wengine wasema hilo neno si zuri. Tumefahamiana eh? Wako wenzetu katika Kiswahili wanakuwa wanatumia kama Wagunya kule kwao. Kuna maneno mengine ukiyatumia huku kwetu ni matusi, kwao ni jambo la kawaida tu. Kurejea wao wanasema kuregea, na kinyume nyume wanasema kisengesenge. Aha, katika Kigunya ndio maana tunawaambia mkija huku kwetu msiseme cha kwenu huko, tutakupigeni makofi. Waman yanqaliba ala aqibaihi, na atakayeregea kisengesenge, yani atakayerudi kinyume nyume. Sasa kwetu sisi ukisema namna hiyo, so ushatafuta ugomvi mkubwa sana wa maneno. Wao ndivyo wanavyotumia. Siku hizi wamekatazwa sana kwa sababu tuna Kiswahili standard cha pamoja cha Afrika ya Mashariki. Kwa hivyo kwao usije ukafikiri kwamba ni matusi, kwao ni lugha ya kawaida. Ndio yule jamaa yangu wa Kipemba alifungua duka kule Lamu, akalifunga mwezi huo huo, hakuweza. Kwa sababu kaja mtu amuuliza, mzee, kordani unazo? No. Yule mzee akaingia kwanza ndani, akavua saruni, akajiangalia, akarudi akasema nazo bwana. Akamwambia mbona hujazitundika hapa? Akasema hii balaa nyingine. Kumbe kule kwao neno hilo manake roda. Neno hilo manake nini? Roda ile ya kisima, kile kitu kinachozunguka kikatiwa kamba kile, kwao kinaitwa jina hilo. Kwa hivyo anamuuliza unazo? Kwa sababu yangu mie imevunjika. Wakaambia bwana wewe, hicho Kiswahili hicho mkikileta huku kwetu sisi tutagombana. Kwa hivyo badilisheni misamiati. Kwetu sisi maana nyingine, kule kuna maana. Darasa nakwambieni leo imekuwa nzuri sana. Ajabal kufara, basi imevutia wakulima na batu mimea yake. Usio ukamwita mkulima ukamwita kafiri. Thumma yahiju, kisha inapauka. Kisha inapauka. Losing its color. Kupauka, to lose its original color. Kisha inapauka. Kama nguo ikipauka manake imepoteza ile rangi yake ya asili. Fatarahu musfarra, basi utaiona mimea hiyo ni rangi ya njano sasa. It becomes yellow instead of being green. Thumma yakunu hutama, kisha inakuwa vivunjiko. Then it will become broken into pieces. Inakatika vipande vipande. Wa fil akhirat, basi hivi ndivyo dunia ilivyo. Thus the world is. Hivi ndivyo dunia ilivyo. Dunia inanawiri, inapendeza, inavutia kama shamba la mkulima. Lakini alafu baada ya muda inaanza kuchujuka, inapauka, inakwisha. Ya kila mtu ndio hivyo hivyo. Mimi nishawahi kula kombe la halua peke yangu. Kombe zima lile la halua nishakula peke yangu nikalimaliza. Sasa hivi ukinipa robo lile nakimbia. Nitapata tabu wiki nzima nikipiga robo ile halua. Unaweza sasa hivi wewe kweli kupiga hiyo? Mbuzi mmoja tumemla watu wawili. Sasa hivi mie robo mbuzi simmalizi. Umri ukisogea mbele, nguvu ya kula, nguvu ya kufanya mambo mbalimbali inafanyaje? Inapungua. As long as you become old, then you become weak. That's the world, that's the life. Tofauti na akhira. Is hereafter is permanent. You are young, you are young forever. You are powerful, you are powerful forever. Your standing leg is powerful forever hereafter.
You know standing leg. Anacheka. Mguu wako wa kusimama unakuwa siku zote una nguvu tu. Live ndo nzuri, kwani tumesema nini? Standing leg, mguu wa kusimama. Hatukusema jambo lolote la matusi. Matusi ni yako wewe kwenye kichwa chako. Msemaji hajatukana. Tunafundisha. Hiyo ndio akhira. Sasa dunia inapauka. Thumma yakunu hutama, kisha inakuwa vivunjiko. Wa fil akhirati adhabun shadidun, na huko akhira kutakuwa na adhabu kali.